Okay, karibu sana katika safari ya Madam Jaqline Ligunda kuweza kujua kutengeneza vijora vya batiki ilikuwa kwa vipi au ilikuwa kuwaje. Hapa tukimtafuta Madam Jacqueline kwa maana tujua alitutafuta lini. Yes, huyu hapa Madam Jaqline Ligunda alitutafuta tarehe 20 mwezi wa 9 2023, akasema habari, mnafanyaje mfano nikitaka kujifunza batiki. Yes, ukashuka mwongozo hapa, akachagua kozi namba 5, akauzingatia, akausoma, akauelewa, hakujibu chochote. Alikaa hadi tarehe 31 Oktoba 2023 ndipo alipotutafuta. Akasema bali mimi nahitaji darasa la vijora, kwa maana baada ya kuona status zetu akasema nahitaji darasa la vijora. Akapewa hapo, akasema nisha kuonyesha mwongozo ulishapewa, kwa hiyo unaweza tu ukauzingatia. Baadaye akaja kulipia, muamala wake ni huu hapa. Unaona? Baada ya hapo nikamuunganisha darasani, darasa la vijora. Sasa twende katika darasa la vijora sasa. Darasa la vijora namba 5 ili la vijora ndio hilo ambalo amejiunga. Yes. Darasa la vijora ni hili hapa, lina watu wangapi? Lina watu 67. Yes. Kwa hiyo tuangalie, tunaangalia mrejesho wa Madam Jaqline Ligunda peke yake. Akina Madam Hilda, akina nani tutaangalia siku nyingine, alijiunga tarehe ngapi, tutaangalia pia. Hapa tukija kuangalia, huu ni mrejesho wake wa kijola. Hii hapa ametumia mtindo wa kubleach, kwa maana alikuwa anatumia sponge yake kuweza kubleach anaweka katika kitambaa. Kwa hiyo huu ni mrejesho wake mmoja hapo. Mrejesho wake mwingine hii hapa ametumia spiral style, unaona kama hiyo hapo. Mrejesho wake mwingine Madam Jaqline Ligunda kama unavyojionea huu hapa, kwa maana hivi vijora hivi. Sasa hivi ameweza, yuko vizuri sana, yupo konki. Mbali na mikunjo ambayo alifundishwa na mwalimu mwenyewe, anaweza kudesign mikunjo mbalimbali kama unavyojionea. Kwa sasa ni amebobea, yani anafanya kazi vizuri sana. Anapata oda kwa kiasi chake, kwa sababu bado ana miezi kama mingapi tu katika kazi. Kwa hiyo anaendelea kufanya kazi japokuwa ni kazi nzuri sana. Kwa hiyo Mungu atamuongoza. Huyu ni Madam Aziza. Kumbuka leo tumesema tunampitia Madam Jaqline Ligunda peke yake. Kwa hiyo yes, tunamkuta Madam Jacqueline, unaona hizi ni kazi zake, baadhi ya kazi zake. Hawa ni wachache ambao wamesema tunataka kujifunza online na sasa wako hivi. Kwa mirejesho ni mizuri sana, anaweza. Huyu nani huyu? Huyu ni Mama T, katengeneza hapa vijora vyake. Tutamwangalia siku nyingine. Leo ni zamu ya Madam Jaqline Ligunda. Huyu ni Madam Hilda, pia tutamwangalia siku nyingine. Ligunda tunamkuta hapa, kazi zake hizo hapo. Yes. Tuendelee kupanda juu na kuweza kunufaika na mirejesho yake. Unaona staili zingine hizi hapa, safi kabisa. Tuendelee kupanda juu kuweza kumkuta Madam Jaqline Ligunda, huyu hapa, unaona kazi zake hizo hapo. Hachoki, haboi, yani sasa hivi ni amebobea vizuri sana, anaweza kufanya kazi. Kwa hiyo na wewe kama unahitaji kujiunga darasani, karibu sana. Hii ni mifano tu. Huyu ni Madam Hilda, tutamwangalia siku nyingine. Hapo namkuta Madam Jaqline Ligunda ambayo tumemtarget, siku yake ni ya leo. Unaona kazi yake, kazi super sana. Wow. Yani impressive sana. Kazi yake nyingine hii hapa, mrejesho wake, anafanya kazi sana Madam Jaqline Ligunda huyu hapa. Unaona? Hili ni darasa la vijora. Kwa kama na wewe tunahitaji kujiunga darasa hili, karibu sana. Kama unahitaji kujiunga madarasa mengine labda ya sabuni, karibu sana, unakaribishwa sana sana. Unaona kazi zake hizi. Anapiga kazi kubwa sana, yani tamshukuru Mungu. Unaona hapa alikuwa anafanya test ya ile ya ku bleach kwa mtindo tofauti tofauti, hata ile ya kumwagia mchele mchele ile. Hapa ni Madam Minal, kazi yake tamwangalia siku nyingine. Yes, Jaqline Ligunda nampata hapa, unaona kazi zake hizi. Very impressive. Unaona? Kwa hizo ndo kazi zake ambazo anafanya. Bado naendelea kumwangalia yeye kwa sababu haboi, hachoki. Hapa alikuwa katika ni Madam Jaqline Ligunda huyo hapo. Kuna mtindo fulani hivi wa macho ndio ambaye alikuwa na, hapana, wewe ni Madam Joyce Lema. Naye pia tutamwangalia, alikuwa anajaribu kuweka macho, mtindo wa macho. Madam Tonia tutamwangalia pia siku nyingine. Hapa kuna namba za wauzaji wa malighafi. Hebu tuzipitishe kwanza kwa manufaa ya wanafunzi tu hizo. Hizi hapa ni video za kufundishia. Madam Joyce Lema, another day. Yes, tupande tupande. Natumaini mirejesho yake bado iko mingi juu huko. Madam Joyce Lema siku nyingine, Madam Joyce. Where is another feedbacks? Yes, kama unavyoiona hii hapa Madam Jaqline Ligunda, darasa letu la vijora. Hizo ndo kazi zake hizi. Unaona? Kwa hiyo anapiga kazi sana. Unaona? Hapa tukitap Yes, hizi hapa kazi zake zingine. Anapiga kazi sana huyo madam, nampenda sana na anapenda sana wanafunzi wengine akina Minal, akina Hilda, akina Mama T. Unaona, hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao wanafanya kazi nzuri sana darasani kwetu. Unaona kazi zake hizi hapa. Kwa hiyo hili ni darasa la vijora, na wewe kama utahitaji kujiunga, karibu sana uweze kunufaika na mafunzo yetu. Be Positive, ujasiriamali unalipa. Hizi ni sample tu za wanafunzi ambao wanafanya. Madam Jaqline Ligunda, unaona kazi zake ni nyingi sana. Yaani sasa hivi ameshajitengenezea kipengele au ameshajitengenezea soko mzuri sana, anafanya kazi mzuri sana. Unaona eh? Kwa hiyo alianza kama utani hivi, teacher nataka kujifunza, nikamwambia mwongozo huo uzingatie, uingie darasani. Kwa hiyo huyu ni mwanafunzi mmoja wapo. Siku nyingine tutamwangalia Madam Hilda, tutamwangalia Mama T, tutamwangalia Minari, tutamwangalia Madam Joyce Lema, vitu kama hivyo. Kwa hiyo huu ni mrejesho mahususi kwa ajili ya Madam Jaqline Ligunda. Unaona kazi zake za mwanzo mwanzo hizi, tukazi comment. Unaona hapo mwalimu nilitoa sauti yangu, baadaye akairekebisha na sasa yuko moto sana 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 sana. Karibu sana katika madarasa yetu. Kama unahitaji kujifunza darasa la vijora, karibu. Vikoi, karibu. Sabuni za tiba, karibu sana. Ubuyu wa Zanzibar, karibu. Vijora, karibu. Amini ubuyu wa vipande, karibu. Kashata za ufuta, za karanga, za nazi, karibu. Kama unahitaji pia kujifunza labda sabuni za miche aina mbalimbali, sabuni za maji, karibu sana. Huyu Mr. Sesame huyu hapa yupo Zanzibar kule, safi kabisa. Ana siku yake tutampigia vitu fulani hivi, huku Madam Shani naye hapoi haboi. Kwa hiyo hili ndio darasa letu la vijora. Kwa kama unavyoliona hapa lina namba ya watu ni hiyo hapo. Kwa hiyo karibu sana, na ukihitaji kujifunza Be Positive, ujasiriamali unalipa, usiogope, hata online unaweza kujifunza na ukaweza. Yes.